Ni kweli kwamba kata yetu ya Levolosi kuna mambo mambo kidogo, kuna misukosuko, kuna figisu figisu, lakini yale yalikuwa ni mambo ya uchaguzi. Ni maana kwamba uchaguzi umepita, sasa tunafunika kombe, mwanaharamu apite, tukatekeleze ilani ya uchaguzi. Na tulivyokuwa kwenye kikao cha ndani, mwenyekiti aliongea kitu kizuri sana. Alimwahidi mwenyekiti wetu wa wilaya kwamba ataitisha mkutano maalum kwa ajili ya kuvunja makundi. Mwenyekiti wa kata ndio huyu, unamtaka au mtaki ndio huyu. Katibu ndio huyu hapa, unamtaka au mtaki ndio. Mwenezi naye ndio hivyo. Diwani ndio huyu, unamtaka au mtaki, diwani ndio. Na wenyeviti wa mitaa ndio. Kama una jambo lako subiri 24, subiri 25. Sasa hivi tupeane ushirikiano tufanye kazi. Nimesema hayo kwa sababu mwenyekiti, na niwashauri wale wagombea wenzangu kama mimi, tuache uoga, tujiamini. Mimi si ndo mbunge? Sasa kwa nini sijiamini? Kama kuna mtu mwingine anatamani kuja kuwa mbunge, sio dhambi. Kwa sababu wakati ukifika fomu zikitolewa, kila mtu atafanya nini? Hautadumu kwa kununa wala nini, utadumu kwa kupiga nini? Wewe piga mzigo. Wao wenyewe wakiangalia kina cha maji wasema lakini kile kina kirefu, atatafuta mahali pa kufanya nini? Pa kutokea. Kwa mimi ninachoshauri ni kwamba tusiogope maneno maneno, tutimize wajibu wetu. Wakati ukifika, wanachama na wajumbe watafanya nini? Wataamua. Kwa maneno maneno yale, mimi nadhani sasa mwenyekiti tunakutegemea kwa sababu ndio kiongozi wetu mkuu katika ngazi ya kata. Nenda kaonyeshe yale uliotuambia, ule umoja baina ya sisi wenyewe. Na kipindi tunachokwenda hichi, naomba tusikwamishane. Tusimkwamishe mwenyekiti wa mtaa, tusimkwamishe diwani, tusimkwamishe mbunge. Waacheni wafanye kazi zao. Muda ukifika mtawapa sasa nafasi yao wengine kuja kufanya majaribio. Si kama tumeelewana? Hilo lilikuwa jambo langu la kwanza. Jambo langu la pili, Chama cha Mapinduzi lengo lake la kwanza au shabaha yake ya kwanza ni kukamata dola. Hakuna shabaha nyingine. Na kazi ya kukamata dola haijawahi kuwa kazi ya lele mama. Ni kazi ambayo inataka kupigana kufa na kupona. Ni kazi ambayo inataka kuhangaika na shida za watu. Ni kazi ambayo inataka kuonyesha matokeo ili baadaye ukirudi kwa watu waone. Hiyo kazi isipofanyika, tutakuwa na mlima mrefu wa kuupanda. Leo tumefanya ziara kwenye kata hii. Tumepita maeneo mbalimbali. Nimeona changamoto ni nyingi sana. Tusipozifanyia kazi mapema, huko mbele ya safari, safari yetu itakuwa ni ya kupanda mlima. Tumekwenda mita 200, tumeona shida lukuki. Na miaka yote mita 200 huwa si wafuasi wa chama chetu. Na si wafuasi si kwa bahati mbaya, si wafuasi kwa sababu kuna baadhi ya kero zao hatujazitafutia majawabu. Na tumeenda leo tumekuta kero ziko vile vile. Ukienda pale mita 200 wana changamoto ya maji. Wanatuambia hawana maji zaidi ya miezi miwili. Umeenda mita 200 wanakuambia wana changamoto ya barabara, wana changamoto ya mafuriko, umeme unakatika mara kwa mara. Sasa tusipotatua hizo changamoto, hata tuende na nyimbo za kupendeza namna gani, hawatatuelewa kwa sababu nyimbo yao ni maji, ni mafuriko, ni umeme, ni barabara, kama ambavyo ametuambia leo tulivyokwenda kule. Nataka niwajulishe kwamba tumeshirikiana viongozi wenzangu kwa maana ya mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa mtaa husika na Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata kuhakikisha kwamba tunatafuta majawabu kwenye lile eneo. Tuliongea na wenzetu wa TASAF toka mwaka 2021 tuweke mradi wa TASAF ili tutengeneze mitaro kwa ajili ya kuchukua yale maji ya mafuriko yanayotoka kule juu Arumeru yapate njia ya kwenda kwenye mtaro wa maji taka, changamoto iweze kuondoka. Leo tuna furaha kuwajulisha kwamba tayari fedha zimeshapatikana kupitia wenzetu wa TASAF na wametuambia wiki ijayo kuanzia Jumatatu watapeleka wataalamu waende pale, ule mfereji ukaangaliwe, mchakato uanze, kazi ikamilike. Mimi ombi langu, tunajenga hoja ya kupata fedha. Fedha zikipatikana, wajanja wanakwenda kuzila. Naomba msikubali, kwa sababu ule utekelezaji ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Kesho atakayeulizwa itaulizwa CCM. Tukienda kuomba kula, anaenda kuomba kula ni CCM. Hao unaowaona leo wataalamu wako kule, watendaji wako kule. Uchaguzi ukifika wanakaa pembeni, CCM mnaingia mbele. Sasa msisubiri kule mbele, anzeni leo kusimamia utekelezaji wa ilani ambayo itakwenda kukivusha chama hiki kwenye uchaguzi mkuu. Hela zinazotengwa, hela zinavyokuja haitakiwi kuwa siri kwenye chama ambacho chuo hakiwezekani. Mwenyekiti ni mtendaji na timu yake kumjibu kila mwananchi, haiwezekani. Lakini kama mna kamati ya siasa ya kata, mnataka taarifa ya utekelezaji wa ilani, mnataka taarifa ya miradi, mnamwita mtendaji, mnamwambia diwani, njoo na timu yako mtueleze. Huo ni wajibu, wala sio ombi. Waje wawaeleze mipango ikoje, kimetengwa nini, kinakwenda kutumikaje, na mkahakikishe kweli kitakwenda kunufaisha watu. Kwa sababu nyinyi CCM kwenu haiwezi kuwa asili, kwa sababu nyinyi ndio wenye chama, nyinyi ndio wenye serikali. Hilo lilikuwa la kwanza kuhusu Mianzini. Lakini tumekubaliana na watu wa USA, wameniambia wataongea na mtu wa kanda hii wiki ijayo, na yeye atakwenda kushughulikia swala la maji. Tumeongea na watu wa TARURA, wametuambia majibu aliyojibu TARURA pale ni majibu ambayo ni sahihi, lakini hayaeleweki kwa sababu ni majibu ya kitaalamu. Wananchi hawataki maneno ya kitaalamu, wananchi wanataka, wakisema hatuna barabara, wanataka waone greda. Hatuna barabara, wanataka waone mtaro unajengwa. Lugha nyingine yoyote hawezi kuielewa. Ukimwambia kwamba barabara ili niitengeneze hii lazima ifikie viwango vya TARURA, ili ifikie viwango vya TARURA kwa mita 200, maana yake kwamba ubomoe nyumba za watu. Leo hatuwezi kwenda na hoja ya kubomoa nyumba za watu mita 200. Litafutwe greda, yawekwe mafuta, wakapitishe greda pale, liende lirudi, tutengeneze mtaro wa maji taka pale, biashara imeisha. Wao wenyewe kama wameona ile barabara inawatosha na maisha yao yanaendelea, tusitafute ugomvi pasipokuwa na nini na ugomvi, kwa sababu uwezo wa kwenda kubomoa zile nyumba pale hatuna, kwa sababu hela yenyewe ya kulipa fidia hatuna. Leo ukisema tena tukaweke alama, sisi TARURA kwa mujibu wa sheria zetu, barabara yetu mwisho hapa, ili mtutengeneze, tunataka mkabomoe. Badala ya kukijenga chama, tutakuwa tumekwenda kukibomoa chama. Kwa hiyo maeneo panapowezekana kubomoa, kutanua barabara kwa kufuata sheria na kulipa fidia, itafanyika hivyo. Maeneo ambayo hayawezekani, tutumie busara, tufanye kulingana na mazingira halisi yalivyo, kwa sababu kuna maeneo mengine mipango miji imeharibika na hasa hivi hatuwezi kurekebisha tena. Ndio maana serikali imekuja na mpango wa urasimishaji, kwamba unawakubali wale waliopo, unarasimisha. Kama kuna shida ya njia kidogo mahali sehemu mbili tatu, mnatafuta njia, maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Mimi nadhani tumeelewana. Changamoto nyingine, tumekuwa na changamoto pia kwenye kituo chetu cha afya. Najua wenye vitu wa mitaa mmekipigia kelele, diwani amekipigia kelele sana, chama mmekipigia kelele sana, lakini tumeshirikiana, tumetafuta hela nje ya mapato ya ndani ya halmashauri kupitia serikali kuu. Tulipata milioni 750. Tukasema kituo chepesi kukijengea hoja kwa Arusha ni kituo cha Kaloleni. Kwa hiyo tulivyokwenda kule tukajenga hoja, tukapata milioni 750, tuziweke wapi? Tukaambia ingiza Kaloleni. Ukimuuliza mkurugenzi hajui zimekujaje, ukimuuliza DMO hajui zimekujaje, hata kama wako hapa watasema. Waulize kwenye bajeti walikaa lini, wakapitisha lini mpaka zikaje. Wameona zimekuja zimetumbukizwa papo. Lakini tuliziomba ziende pale, lengo letu sisi zikifika pale, kwa sababu jiji ni la kwetu, tuzitoe tuwaambie jamani, kwanza Kaloleni hakuna eneo la kujenga kwa sababu tayari majengo yamekamilika. Tulilenga ziende Levolosi, hapo tulikosea tu jina, mkurugenzi andika barua, barua inakwenda kule, hela zinahama zinakuja. Zilivyoingia pale wenzetu wa Kaloleni wakazing'ang'ania, oh, za kwetu. Sasa nikamwambia za kwenu mliziomba lini? Nyinyi mmeshangaa zimekuja tu. Zilikuwa zina mpango wake, kwa sababu huko unaviomba hela pia lazima uombe kulingana na mazingira yalivyo. Baadaye tumezungumza na mimi nilikuwa najua pale eneo hakuna. Kwa hiyo walipokwenda baadaye watu wa Kaloleni, sasa nendeni onyesheni eneo.
Wakakaa pale mwezi mzima hakuna eneo. Baadaye lengo likakamilika, tukachukua zile fedha zetu tukapeleka tulipo palenga. Sasa badala milioni 500 wakang'ang'ania waachiwe hata milioni 200 mpaka 250. Tukasema potelea mbali, ngoja tuchukue hizi 500 kwanza tuanze kazi yetu, mambo yaende. Mimi ombi langu kwenu nyinyi wana CCM, hela zimekuja hizi toka mwaka jana, tena katibu ananiambia mwezi wa 9 zilivyoingia halmashauri, halmashauri ziliingia kabla ya mwezi wa 9. Tukawaambia zitoke halmashauri ziende kwenye kituo cha afya husika, zimeingia kituo cha afya husika mpaka leo. Kwa nini ujenzi hauanzi? Na nyinyi CCM mnanyamazaje? Kwa sababu mwisho wa siku nyinyi ndio wenye ilani. Mkifanya ukaguzi wa ilani, mtakiwa muende pale mkaulize, mwenyekiti wetu na rais wetu ameleta fedha hapa kwa ajili ya kuwaboreshea wananchi huduma, kwa nini hazijaanza kazi mpaka leo? Mpewe majibu, ni haki yenu kupata majibu. Mtaambiwa mipango iko hivi, hali iko hivi, nani kapatikana, michakato imekamilika, siku fulani tunaanza. Mkinyamaza kimya, uwepo wenu utakuwa ni sawasawa na vyama vingine ambavyo havina serikali, kwa sababu CCM akizungumza anatoa maagizo, wale wengine wakiongea wanapiga kelele, kwa sababu wanamwambia nani? Wewe unamwambia, unaiambia serikali, kwa sababu wewe ndio ulioiweka nini serikali. Sasa na nyinyi wenyewe mkiufyata huko mbeleni huko, mziki unakuja. Mimi sio kama mmenielewa. Kwa hiyo fedha tayari zimepatikana, naamini leo tukipita kituo cha afya tutapata taarifa pale ya namna gani wamejipanga kuanza ujenzi wa kituo cha afya na wala sio hadisi nyingine. Lakini kumekuwa na changamoto pia ya vilio vya lami. Mwenyekiti na kamati yake ya siasa wamesema sana, diwani ndio kilio chake cha kila siku, wenye viti wa mitaa wanalia kila wakati. Tumesema Velevolosi ni katikati ya mji, pamoja na kuweka miundo mingine yote, lakini lami ni ajenda ya msingi. Kwa hiyo tumekubaliana, Mheshimiwa mwenyekiti na Mheshimiwa diwani, kwa sababu najua tumepigania pamoja jambo hili, kuhakikisha kwamba kwanza kwa mwaka huu wa fedha angalau ile barabara ya lami ya pale Disemba iweze kuanza, kile kipande kilichopita leo pale. Lakini pia na barabara ile mlionionyesha leo inaita ya Florida, sio nini, Technical Florida ile ambayo kuna magesti mengi. Sasa naona viongozi wa chama na diwani wanapigia debe sana yale magesti, sijui wana kazi nazo gani zile gesti, lakini hoja yao tumeielewa. Tumewaomba wenzetu wa TARURA, nadhani mwakilishi wao yuko hapa, na tumeongea na bosi wake, tumekubaliana kwamba bajeti inayokuja mwaka wa fedha unaokuja, tumewaomba watenge fedha na ile barabara na yenyewe pia tuanze kuiweka nini lami, ili mnapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 muwe na vya kusema. Lakini kingine, Disemba pamekuwa na changamoto nyingi sana. Mimi nataka niwaambie kama kuna maamuzi amefanya rais ya busara, ni maamuzi ya kuruhusu mikutano ya hadhara ya vyama vyote. Hii mikutano kwa mtazamo wangu mimi yatairudisha CCM kwenye mstari. Ilifika mahali badala ya Chama cha Mapinduzi kushirikiana kutatua kero za watu, tukawa tunapambana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kupambana naye alikuwa hayupo. Sasa leo mimi nimefurahi mikutano imerejeshwa, wale wajomba watakuja na sisi tutakuwa kwenye upande wa pili huku. Najua mtaungana na mimi kupambana nao, mtaacha tena kupambana wenyewe kwa wenyewe. Ukienda Disemba pale, wale Disemba wako miaka yote wanatafuta riziki, wale mwenyekiti wanatafuta maisha yao, wanatafuta fursa kwenye lile eneo. Leo ukisema unawaondoa unawapeleka wapi? Wawekeni utaratibu mzuri, wapate riziki zao, wafanye biashara zao, maisha yaendelee kwenda. Nyinyi mmetembea nje ya nchi? Ukienda nje ya nchi huko, hizi shughuli mnazoziona mijini hapa, hata maeneo mengine pia yapo. Lakini hapa ilikuwa ni vurugu vurugu, yani kila mahali. Maagizo yametolewa kwa wamachinga, basi kila mtu akasumbuliwa katika mji huu. Mjini tunaangalia wananchi wanataka huduma. Kwa hiyo pale Disemba tutapeleka lami, lakini naomba pia muandae mkutano tukae nao, tuweke utaratibu. Wale wanaofanya shughuli zao mjini hapa, kazi ya serikali sio kuwatimua, Kazi ya serikali kuwatengenezea mazingira mazuri ili waendelee kupata riziki zao. Wakipata riziki zao kama wasumbuliwi, wataipenda CCM. Wakiipenda CCM na sisi ndio tutaendelea kuwepo. Sasa badala yake beba magari yao, sumbua sumbua, nenda si wapeleke wapi? Mimi nadhani hiyo sio sawa. Mimi nataka niwaahidi kwamba nitashirikiana na chama na tutajenga hoja kila mahali kuhakikisha kwamba wale wahusika pale wanawekewa utaratibu mzuri, kama barabara ya lami inawekwa, na kama kuna changamoto zao nyingine zozote zile tutazisikiliza na tutafuta majawabu. Msipofanya hivyo, mwenyekiti, wale wenzetu watatake advantage. Na mnajua bahati mbaya mlokuwa nayo, bahati mbaya tuliokuwa nayo sisi, wakati wao wapo, wale waliachwa, leo hawapo, wanasumbuliwa. Watasema mnaona tulivyokuwa sie mlisumbuliwa, sasa mmeingiza CCM watupu, mnaona shida mnayopata, turudisheni sie tu, tukiingia sie hamtaondoka. Hawataamini wale watu pale, si wataamini. Kwa hiyo sisi cha kufanya tuhakikishe sisi wenyewe tunashirikiana kutetea wasiondoke pale, ili wale jamaa wakija wakose kitu cha kusema. Mimi nadhani mmenielewa. CCM oye! Tumekuwa na changamoto pia Kilombero ya muda mrefu. Kwanza kabla ya Kilombero tumekuwa na changamoto ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga. Mimi nikiwa mbunge sina kundi maalum. Leo mimi nimemwona rafiki yangu Abdul Nur hapa. Wafanyabiashara mimi ni wa kwangu wakubwa, lakini pia wamachinga mimi ni wa kwangu. Yaani mimi leo siwezi eti kwa sababu wafanyabiashara wakubwa wana hela nikaegemea kwao nikawaacha wanyonge, nitakuwa mbunge wa namna gani? Au ni kwa sababu wafanyabiashara wakubwa wana hela basi nikawasikiza tu wanyonge nikaacha na wakubwa? Huo sio ubunge. Ubunge kila mtu ni wa kwako. Ndio maana hata wafanyabiashara hawa wakati wa machinga kuna mahali tulipishana, wanasukuma huku wa machinga waondolewe, mimi nawaambia hapana. Kama kuna mahali wanakwenda tukapaone, tukaone mazingira yake. Je, pana riziki hapo? Kama hamna riziki, tukae tutengeneze mazingira yao kupata riziki. Wakubwa wanasema sisi tunafanya biashara kwenye eneo letu hili, hawa wanatuzuia tupate riziki. Hoja yao ni ya msingi, tutafute majibu na yao hoja yao walioisema. Kwa hiyo hawa wakubwa wanasikiliza hoja zao na hawa machinga wanasikiliza hoja zao, na huo ndo uongozi. Yaani huwezi kuwa kiongozi unamezwa tu na kundi fulani kwa sababu lina fedha. Huo sio uongozi. Na hasa kiongozi ni wa wanyonge zaidi, kwa sababu wanyonge mara nyingi hawana mtetezi. Wenye fedha anaweza kutumia fedha yake akapita mahali. Kwa hiyo wamachinga na wenyewe pia ni watu muhimu. Tumeenda leo Machame pale, kuna hoja za msingi. Hakuna biashara, wanataka magari yapelekwe pale. Watu wa kuwasemea nani? Ni nyinyi watu wa chama. Watu wa kuwasemea nani? Mheshimiwa diwani. Watu wa kuwasemea nani? Mwenyekiti wa mtaa husika, kwa sababu baadaye mchakato ukifika watakuuliza, wewe, sisi tulikuwa tuna shida hapa, ulikuwa wapi? Lakini ukianza nao leo, akija mwingine anaambia bwana wewe tunywe wote kawa, lakini si mwenyekiti tunaye. Mimi si kama mnanielewa. Na wakati mwingine mimi nina akili timamu. Mimi nimefanya kazi serikalini sana. Sana, nimefanya kazi jiji la Arusha, wanajua nilikuwa mchambuzi wa mifumo ya kompyuta. Nimefanya kazi chuo kikuu cha Nelson Mandela. Nimekuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe. Nimekuwa principal officer wizara ya Sayansi na Teknolojia. Sasa angalia umri huu nimeshakuwa principal. Nimekuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza Kigoma, nimekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha, nimekuwa mkuu wa mkoa. Mimi kweli nitakuwa sijui serikali? Lakini ninachokisema, wakati mwingine kuna watu wanaitumia serikali vibaya. Si kama mnanielewa? Kwa hiyo kuna muda natoka na waacha kidogo, na kuja huku nje kwanza na wachenjia kidogo, afu baadaye tunakaa tunazungumza. Kwa sababu hawa jamaa bila kuwachanganyia michezo hamfiki. Mimi si kama mnanielewa? Kwa sababu manunguniko ni mengi, malalamiko ni mengi, upigaji pia ni mwingi.
Hii halmashauri sio ya kuwa na shida. Mwenyekiti wa wilaya, mimi narudia maneno haya kwa sababu ni kikao cha ndani. Sio ya kuwa na nini? Na shida. Hii halmashauri inakusanya bilioni 30 kwa mwaka. Hivi hii ya kulia barabara mita 200 pale ya Disemba? Hii ya kupanga bajeti milioni 50 kwa ajili ya soko la Kilombero. Milioni 50 soko la Kilombero. Hii halmashauri kweli ni ya kupanga milioni 50 kwa soko kuu, milioni 50 kwa Samunge, ni utani. Nyingine zinakwenda wapi? Ukienda kuangalia mambo yanatisha, mambo ya hovyo kupita kiasi. Sasa mbunge nikisema wananungunika. Wakitaka nisiseme warekebishe uozo pale kwenye halmashauri. Tuchukue zile hela tuzilete kwa nani? Tuzilete kwa wananchi. Kwa sababu zile hela kiuhalisia ni za wananchi, sio zetu. Kuna watu wamejipanga kwenye halmashauri pale, kazi yao ni kupiga dili tu. Wanagawana tu, mradi huu anachukua mwenyekiti wa halmashauri huyu anapelekwa huku, mwenyekiti wa halmashauri huyu anapelekwa huku. Hapa mjini hakuna zuzu hapa. Mimi nakusanya data tu, siku nikifyatuka watatafutana. Mimi nawaambia ninakusanya nini? Siku nikifyatuka, maana mimi najua kabisa hawa jamaa hawa wananitegea kwenye kamati ya maadili kwa mwenyekiti wangu hapo. Kwamba nikikosea tu ni sasa mimi nachokifanya, nachojipanga kwanza nakusanya data zangu. Siku nikifyatuka tu wakiniita nawaambia nataka data kwa WhatsApp, nataka kwa email au nataka kwa barua. Kwa sababu ushahidi nitakuwa ninao, kwa sababu najua na wao wanafanya nini, wananitafuta na hawapendi. Mimi ombi langu, mwaka wa kazi ni mwaka 2020 na ngapi? Tusipofanya vizuri leo 24 itakuwa kazi kuuza mitaa yetu. Nimeleta hela milioni 20 kupitia mfuko wa jimbo, mwenyekiti hapa. Nimepeleka Kilombero pale. Maana mifuko ya jimbo hii kuna maeneo mengine watu wanapiga tu. Mimi waulize halmashauri hao. Mimi kwa kweli inawezekana nina njaa, lakini mimi nashukuru Mungu alhamdulillah. Najua diwani, unafahamu mheshimiwa diwani? Nashukuru Mungu alhamdulillah. Sitolei macho visenti vya halmashauri. Nimechukua milioni 20 nimetia kwenye akaunti yao ya nini? Ya kata. Nimeenda kutembelea soko kuu juzi, wakati tunaangalia kisima pale, wananiambia kwamba wana wasiwasi zile hela hazijatumika vizuri. Watu wa nini? Tena wameniambia njoo ujionee mwenyewe. Sasa mimi toka pametengenezwa sijawahi kwenda, naenda leo. Tukiona kuna changamoto kweli, nikiwaambia TAKUKURU mkachunguze, nitakuwa nimewaonea au nitakuwa nawachukia? Nitakuwa nawachukia kweli? Kwa sababu mimi nimeleta zile hela, nataka nione matokeo. Kwa hiyo mnisaidie kuzilinda pia hizo hela zinazokuja kwenye kata yenu. Hasa kama mmeamua kula, basi simle kimjini mjini, mnakula kabisa kama kuna marofa wote mjini hapa.